Kati ya mamako na mke wako, nani alibeba mimba yako?
Kati ya mama yangu Na mama yangu na mke wangu.
na mke wako. Eh. Nani alibeba mimba yako?
Kujua jamaa zetu wanatufanyia filigisi, shauri yao, lakini
Kati ya wawili.
Eh, nani kabeba mimba yako?
Ah, aliyebeba mimba yangu ni mama.
Yaani Mungu kwa kweli, Mungu ana msimamo, kaunda vitu vingi sana.
Eh.
Ah, wewe ukuulizaje? Kati ya mama yako na mke wako, nani kabeba mimba yako?
Ndio. Ah, mimi sina mimba.
Eh?
Sina mimba.
Le monde part en couille.
Wewe kati ya mama, wewe ushaona mama yako na mimba?
Eh?
Mimi sina mimba.
Ah, kivipi sasa mbona sikuelewi?
Ah, ndio.
Eh.
Mimi sina mimba.
Kivipi sasa mbona?
Ila labda ungeweza tu kwamba kati ya mamangu na mke wangu, nani aliyebeba ujauzito wangu? Ningekujibu mke wangu, sababu mwanamke anabeba nini? Ujauzito. Akisema mimba ya kwangu, mimi sina mimba. Mwenye mimba ni kati ya mama au mke wangu ndio mwenye mimba.
Eh, nani alibeba mimba yako sasa?
Ah, mimi sina mimba.
Eh?
Katika hakuna aliyebeba ujauzito wangu kati yao. Hakuna aliyebeba mimba yangu katika yao.
Hakuna.
Hakuna.
Wala hamna aliyebeba mimba yako?
Ah, mimi sina mimba ndio.
Jamani.
Au mwanaume anakuwa na mimba?
Eh?
Mwanaume anakuwa na mimba.
Sasa sijui sasa ndio maana kuuliza kati ya
Eh, na mimi ndio maana nimekujibu kwamba mimi sina mimba. Hakuna mwanaume mwenye mimba.
Jamani.
Eh.
Kamaliza chuo kikuu mwaka jana. Form 6 kafuta fya chuo kikuu kaenda kamaliza, sasa ndio yuko kwenye kazi. Kazi zake sijui ana yeye sijui anawaunganisha wabunge wa Tanzania, wa nchi nzima, Afrika yote, hiyo ndio katibu wao.
Kweli
kabisa.